Unajua Job, wakati nilikuwa hapa mwisho mliniuliza kwamba niko chama gani, na mimi nikasema mimi sina chama kwa sababu nilifurushwa kutoka kwa chama cha ANC na tukaenda mahakamani,
Naam.
Naam.
kesi 7 nikashinda
Ukashinda zote saba.
zote 7.
Okay.
Mahakama ikaamrisha chama kwamba wanirudishe kwa chama in writing, yani wanipatie barua kwamba wamenirudisha kwa chama.
Ukarudi ANC ambapo ulikuwa nominated.
Hiyo ilikuwa ni maagizo ya chama, ya koti.
Okay.
Lakini chama ilipuuza hiyo maagizo, haikuniandikia barua. Ikabidi kwamba mi mwenyewe nikaandika barua 4 nikiomba tafadhali mnirudishe.
Naam.
Hawakunijibu. Vile vile msajili wa vyama akawaandikia barua 3, hawakumjibu. Sasa mimi zaidi ya mwaka moja nimekuwa bunge, sina chama, lakini niko bunge kwa sababu ile chama ambayo ilinipeleka bunge walinifurusha.
Sasa labda swali tu. Naam.
Nikaenda kotini nikajitetea nikawashinda kesi 7, lakini hawakunirudisha kwa chama vile waliagizwa na mahakama.
Mheshimiwa, sasa swali la kijingajinga tu kwa ule Mkenya ambaye leo.
Sasa
Sasa wewe sasa hivi ni independent ama wewe ni mbunge tu ama?
mimi sasa nakaribia kuelezea vile iko.
Okay.
Sasa mimi nikasema kwamba okay, kama wamekataa kunirudisha, na unajua wamekataa kunirudisha, lakini kila mwezi nawalipa pesa
Bado unawalipa.
ile subscription nawalipa kila mwezi, ile ya chama bila kuchelewa nawalipa.
Yeah. Ile ya chama. Okay.
So nikafika mahali nikaona hawanitaki. Sasa kwa sababu hata mikutano, wakikuwa na mikutano hawanialiki, wakifanya kitu chochote hawaniambii.
Naam.
Sasa mimi nikaona wacha nianze kutafuta chama. Sasa nimeangalia vyama yote ambayo iko Kenya, nikaona ile chama ambayo inanifaa.
Naam.
Na kabla sijaamua nilikuwa na mikutano kule Vihiga, mikutano ya wazee, mikutano ya wamama, mikutano ya vijana, kujaribu kupata ushauri kwamba ni njia gani tutaenda.
Naam.
Na wengi wakasema kwamba wewe enda ufanye kazi na baba, enda kwa chama ya baba, Orange Democratic Movement ODM.
Wakakwambia hicho chama ndo kitakuingiza tena.
Sasa mimi wiki iliyopita nikiwa pale mahali inaitwa Kidundu pale Vihiga, wakati wa hafla ya kuchangia vijana wa bodaboda pesa, nilitoa kauli nikasema kwamba nitawania kiti cha useneta wa kaunti ya Vihiga kupitia chama cha ODM.
Naam. Naam.
Kwa hivyo sasa mimi niko ODM. Hivi karibuni wafuasi wangu Kenya mzima, unajua mimi niko na watu Kenya mzima, sio Vihiga peke yake.
Naam, naam.
Nilikuwa katibu mkuu wa hicho chama.
Naam.
Wataweza kuvuka na mimi kutoka chama cha ANC wakiingia chama cha ODM.
Mheshimiwa, kabla tuzame katika kivumbi siku hii ya leo, samahani, ambapo tunataka kuweza kuangazia politics za Western kidogo, kwa sababu najua jana sijui kwa nini mmeamua hamwezi jipanga. Ni swala ambalo tutakuwa tunaangazia tu muda usiokuwa mrefu, lakini kabla kuzamia swala la DAP, chama hicho ambacho kilibuniwa jana, ningependa kufahamu hatua ulioichukua sasa inamaanisha kwamba utakuwa unalipa fedha bado kwa ANC, ama saizi fedha utakuwa unaelekeza kwa ODM, ama sasa saizi uko tu kwa ODM na umetulia pale?
Mimi
Na je, inastahili kwa mujibu wa sheria?
ikifikia mwezi wa pili mwaka ujao, mimi rasmi nitaandika barua niingie katika chama cha ODM officially, kwa sababu sheria inasema kwamba ukuwe mwanachama at least 6 months before election.
Naam. Naam.
Naam.
Na hapo nitaendelea zile hela ambazo nilikuwa napeleka ANC, sasa nitakuwa napeleka ODM.
Okay. Sawa sawa.
Okay, wacha sasa.